Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea salama, wapenzi watazamaji. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ni yale ambayo yameweza kujiri. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ameweza kukataa mradi wa William Samoei Arap Ruto wa maji ambao ungegharimu shilingi bilioni 200 kuweza kuundwa. Akizungumza baada ya kuweza kukataa kwamba serikali isijenge mradi huo ama isianze mradi huo kwenye kaunti yake, alisema kwamba serikali ya Bwana Ruto kuna nakala ambazo wameweza kuficha, nakala ambazo ziko na maelezo kabambe kuhusu mradi huo wa maji upande wa Tharaka Nithi pamoja na Kitui County. Karibu ili niweze kukupasha, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kupitisha ujumbe huu. Mtazamaji wangu, tumekita kambi upande wa Kisumu. Kuna wale ambao wameweza kunizoea kwamba huwa nakaa kwa studio ambayo iko na kitambaa cha red nyuma. Sasa hivi tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tuliweza kuanza nyumba yake Mama Monica, na huu ni mradi wa kwanza chini ya kituo chetu cha Kenyan Media. Kuna wale ambao walikuwa wamechangisha hela, tuliweza kununua miti, tukanunua milango, tukaweza kununua na dirisha, misumari, tukaanza msingi wa nyumba, na sasa hivi kitu ambacho kimeweza kutukosa ni mabati, na mabati ambayo yanahitajika ni 40. Lakini kwa sasa hivi wapenzi watazamaji wetu wazuri wameweza kutusukumia mabati 28. Kwa hivyo nawe ukiwa unajihisi na kuweza kujitolea kuweza kumsaidia Mama Monica, ndio hii nambari hapa. Tumeweza kukosa mabati 12 ili tuweze kupiga, yani tuweze kuunda nyumba. Msikilize Mama Monica aweze kujieleza. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Ni mama mgonjwa, ni mama ambaye yuko na watoto wanne, pamoja ni mama ambaye anahitaji msaada wa dharura tuweze kumtoa kwa haka kanyumba ambako anaishi, kwa sababu Kipindi ambapo mvua inanyesha huwa maji yanadondoka kuelekea ndani. Jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha, tumeanza nyumba sasa hivi. Wapenzi watazamaji wameweza kudonate mabati 28, tumekosa mabati 12. Ikiwa mpenzi mtazamaji umeweza kubarikiwa, unaweza ukatununulia mabati yote 12 na bati moja ni shilingi 1380, bati la Dumzaze. Karibu tuweze kusonga mbele. Kitu cha kushangaza mtazamaji wangu, gavana ambaye aliweza kuchaguliwa chini ya chama cha UDA kutoka upande wa Mlima Kenya, mwenye anapaswa kuzungumza ama kuitikia kile kitu ambacho William Ruto anakizungumza, ameweza kukataa mradi ambao ungeundwa katika kaunti yake katika mpaka wa kaunti ya Tharaka Nithi pamoja na kaunti ya Kitui. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Bwana Muthomi Njuki ameweza kukataa mradi huu ambao ungegharimu serikali shilingi bilioni 200 ili kuweza kuunda bwawa hilo la maji ama ukipenda High Grand Falls Dam. Akizungumza baada ya kuweza kukataa kwamba serikali isije ikaunda mradi huo, Bwana Muthomi Njuki aliweza kusema kwamba serikali imeweza kuficha maelezo kabambe kuhusu jinsi ambavyo bwawa hilo litaweza kujengwa. This is the first governor under Kenya Kwanza regime to reject RUTO'S project in his county. Je, ni kwa nini Bwana Muthomi Njuki ameweza kukataa mradi huu usije ukafanywa katika kaunti yake? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Kabla ya hapo, wacha nikukaribishe. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, wapenzi watazamaji, tafadhali like video, kwa sababu ukilike inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengine. Share kanda hii kwa grupu moja mbili, watu wengi waweze kupata ujumbe huo. Reasons ambazo zimeweza kufanya Muthomi Njuki ambaye ni gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi wakiwa wanashirikiana na seneta wa kaunti ya Kitui kuweza kukataa mradi huu wa serikali ni kama zifuatazo. Reason number 1, Bwana Muthomi Njuki, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, anasema kwamba kipindi ambapo serikali inapaswa ama inahitaji kuweza kuanzisha mradi wao katika kaunti zozote hapa nchini, kulingana na kipengele cha katiba kinasema kwamba lazima waweze kupata ama waweze kufanya what we call public participation, waweze kuwashirikisha wananchi wa kaunti ile. Wakishawashirikisha wawaulize wananchi, je, nyinyi mnataka tuweze kuwaundia damu? Nyinyi mnataka tuweze kuwaundia bwawa? Wananchi wakubali ndio au la. Wakikubali, serikali itapata an okay ya kuweza kuendelea na ule mradi. Wakikataa, serikali italazimika kuweza kusitishwa ama kusitisha, kwa sababu maybe wale wananchi wa Tharaka Nithi walikuwa na maslahi mengine ambayo walikuwa wanataka serikali iweze kuyatimiza na wala sio kuweza kuwajengea bwawa. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba serikali haikufanya what we call public participation. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya gavana huyu wakiwa wanashirikiana na Enoch Wambua ambaye ni senator wa kaunti ya Kitui kuweza kukataa mradi huu ni kwamba serikali haikukuwa imeeleza ama haikukuwa imeweka bayana jinsi ambavyo watakuja kucompensate, kuwacompensate, kuwalipa fidia wale wa Kenya ambao watakuja kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao upande wa Tharaka Nithi pamoja na mpaka wa Kitui ili serikali iweze kujenga mradi huu. Na hivyo basi wakasema kwamba hawataki ule mradi uweze kufanyika. Gavana huyu wa kaunti ya Tharaka Nithi aliweza kusema kwamba mamia ya wananchi katika kaunti ya Tharaka Nithi watakuwa displaced, yani watafukuzwa kutoka makwao ili serikali iweze kufanya mradi huu wake wa kuweza kujenga bwawa ambalo lingegharimu shilingi bilioni 200 serikali. Vile vile seneta wa kaunti ya Kitui Bwana Enoch Wambua, na yeye kipindi ambapo walikuwa na huyu Muthomi Njuki aliweza kusema kwamba lazima serikali iweze kueleza na kuweka bayana jinsi ambavyo watakuja kuwalipa fidia wale ambao watafukuzwa kutoka kwa yale mashamba. Enoch Wambua aliweza kusema kwamba maybe mtu fulani yuko na shamba ambalo liko na minerals, kwa sababu lile shamba linapakana na Tana River. Enoch Wambua aliweza kusema kwamba kuna speculations that kuna some minerals katika yale mashamba, na kwa hivyo kila mmoja angekuwa compensated kulingana na zile minerals ambazo ziko kwa mashamba yao. Hivyo basi Bwana Wambua pamoja na huyu gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi wakasema kwamba lazima serikali iweze kueleza na kuweka mikakati jinsi ambavyo wangewa compensate wananchi kabla ya kuweza kuanzisha mradi huu, na hivyo basi wakaweza kukataa. Sababu ya tatu ambayo iliweza kuchangia mradi huu kuweza kukataliwa katika kaunti ya Tharaka Nithi pamoja na kaunti ya Kitui, kwa sababu mradi huu ungejengwa katika mpaka border. It's because ama tukiwa tunaangalia kuna huyu mbunge wa Mwingi North Bwana Paul Nzengu aliweza kusema kwamba lazima wanasiasa wa kaunti ya Kitui pamoja na Tharaka Nithi waweze kuhusishwa kwenye mazungumzo. Wakishahusishwa kwenye mazungumzo waweze kuelewana, kaunti fulani itakuja kubenefit kivipi, kaunti B itakuja kubenefit kivipi, na wala sio kuweza kuanzisha mradi bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi. Mwaka uliopita, mwaka 2023, serikali ya Kenya iliweza kutia kandarasi na shirika moja kutoka upande wa United Kingdom, wakiwa wameelewana jinsi ambavyo watakuja kuconstruct bwawa hilo la maji katika mpaka wa kaunti ya Kitui pamoja na kaunti ya Tharaka Nithi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanahifadhi maji. Kipindi ambapo walikuwa wanatia signatures, waliweza kuelewana kwamba bwawa hili litakuja kutoa maji yenye maji mengi ambayo yataweza kusaidia watu wenye hekari 400,000 kuweza kunyunyizia mifugo yao, mimea yao pamoja na mambo mengine. Je, unaona haya maelezo ambayo seneta wa kaunti ya Kitui pamoja na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi wameweza kueleza yako sawa? Je, unaona ni vizuri hawa viongozi wameweza kukataa mradi huu wa maji ambao serikali ingekuja kuunda? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usije kuondoka bila ya kuweza kumchangia Mama Monica, kwa sababu yeye ndiyo leo, wewe ndiye kesho. Unanielewa? Ama yeye ndiyo leo, kesho ndio mimi. Na kwenye hii dunia ni kusaidiana. Tupatane kwa kanda ijayo.